Yes, karibuni tena katika Sales Success Tip, na leo nitapenda kwamba kushare na nyinyi kuhusiana na namna ambayo ya kuweza kufanya na uweze kufanikiwa. Na nimewasaidia watu wengi sana duniani kuweza kufanikiwa katika kuuza, na nipo hapa leo kwa ajili ya kukusaidia wewe namna ambayo ya kuweza kuuza. Leo tutaongelea kwamba mistake ambayo watu wengi wa sales wapo kwenye sales industry wanakosea na wanakosa hela nyingi kwa sababu ya kuto kujua kitu kidogo. Jambo lenyewe ni ipi? Kwamba jambo ambalo watu wengi wanalikosea katika kuuza ni hawafanyi follow up. Utajiri wowote duniani katika kuuza upo kwenye follow up. Follow up ndo utajiri ulipo. Kama umetembelea wateja 100, hata umetembelea wateja 50, hata 80, hata 200, kwamba hiyo haijalishi chochote. Kama hamna follow up yoyote, mteja anasahau. Psychology ya mteja ipo hivi kwamba mteja unapokutana naye and then umemaliza kukutana naye, mteja anakuwa na mambo mengi, anakutana na mambo mengi zaidi, kwao anakusahau. Kwa kama usipofanya follow up, mteja anakuambia okay, tutumie proposal, baada ya proposal tutaipitia afu and then kwamba tutakujibu. Naona ondoka, nafikiri kwamba dunia ipo hivyo. Dunia, siri moja ya dunia, dunia ipo fair. Maisha hayapo fair. Maisha kabisa hayapo fair 100%. Kwamba mteja anapokusikiliza pale, yeye anaendelea na mambo yake mwenyewe, hata kukumbuka tena. So if you didn't do any follow up na yeye, kwamba unapoteza hela ambayo ungeweza kuipata. Na siri kubwa ipo kwenye tafiti zinaonyesha kwamba wateja wanapokutana nao mara ya kwanza, asilimia probability ya kushinda, ya kuwin ile deal kwamba ipo asilimia 40, na probability ya kulose ile biashara ipo kwenye asilimia 60. Na katika hiyo asilimia 60 ya kulose hiyo biashara, asilimia 20 kwa sababu ya kuna competitor, na asilimia 30 kwa sababu ya kuna nini, tunasema hajafanya maamuzi, na asilimia 10 sana inakuwa ni bei. Kwa hiyo kwa sababu asilimia 10 inakuwa ni sana ni bei, kwa hiyo wewe una opportunity, competitor yako sio kwamba ni mtu ambaye ataweza kusababisha ukose biashara, kwa sababu asilimia zaidi ya 80 zipo mikononi mwako ili uweze kufanyia maamuzi, uweze kushinda. Kwa hiyo wewe unavyokutana na mteja afu and then umemtumia email afu and then hujampigia simu, hujafanya follow up ambayo ipo very aggressive, kwamba at the end of the day unaishia kupoteza mteja ambaye ungeweza kuivuna ile hela, kwa sababu probability ya wewe kushinda ipo kwako na kila kitu kipo kwako. So kuna best way ambayo ya kuweza kufanya follow up ambayo nimesummarize kwenye namna hii. Step ya kwanza kufanya follow up ni kwamba kwa kuandika email. Baada ya kumaliza tu kikao na mteja, ndani ya dakika 5 unatakiwa umwandikie email, umwandikie email au umtumie message kwamba asante kwa kukutana na wewe, nitakutumia proposal ndani ya muda si mrefu. Just kwamba kumwalert, kwamba kumweka sawa. Alafu baada ya hapo kwamba umefika ofisini unamwandikia proposal siku hiyo hiyo, au labda inaweza akachukua siku 2 au siku moja, usichelewe, kwa sababu tunasema katika biashara kwamba chuma kikiwa cha moto unaweza kukutengenezea shape. Chuma kikishapoa hauwezi kutengenezea shape, kinakuwa tayari is too late. Kwa hiyo wakati mteja umekutana naye ndo wa moto, kwamba ndo unaweza kutengeneza shape yoyote, kwa sababu pale kuna mteja ni wa moto. Kwa hiyo ule ipo bado heat ipo, kwa hiyo unaweza kutengeneza shape yoyote. Ikishapoa tu ile pale usahau tena kutengeneza shape mpaka uanze tena upya. So kwa hiyo ni step ya kwanza, kutuma email ndani ya dakika moja ambao ukutana naye mteja. Na step ya pili ni kwamba kufanya follow up kupitia email. Step ya tatu kwamba namna ya kufanya follow up nyingine ni kumtembelea mteja ofisini kwake, kumtembelea mara kwa mara. Na step ya nne, kila mara, kila baada ya siku moja wewe mkumbushe kwamba mteja umefikia wapi, maybe kuna tatizo lolote labda anaweza kukusaidia, kwamba ili uweze kumpush jambo likawa close kwenye wakati lipo la moto. Likishapoa ujue kwamba tayari ishapoa. Na wateja wapo busy. Na jambo lingine la kuweza kufanya ili uweze kumfanya mteja akaweza kuwa akafanya naye follow up ni kusponsor kwenye vile vitu mteja anavyovipenda. Mfano unajua mteja atakuwepo. Mfano unaweza kusponsor kitu ambacho unajua mteja huyu ameconfirm kwamba kushiriki, na ukawa one of the sponsor katika hiyo program. Hiyo ni njia moja hapo, au ukahudhuria ile show, kwamba ni njia moja hapo kukutana naye afu then unamkumbusha. Ni follow up ambayo ipo indirect. Na nyingine kwamba kuna maeneo ambayo vitu ambao interest ambao mteja anakuwepo mara nyingi, wewe unaona kuwepo katika uwe uwepo wake. Ule uwepo wako unakuwa unasababisha mteja anakukumbuka na anakumbuka ile deal ambayo unataka kufanya naye. So at the end of the day kwamba ni easy wewe kufanya kuclose naye. Kumbuka kwamba follow up ndio utajiri ulipo. Na Kama hujui kufanya follow up, we ni failure, kwa sababu unaweza kutembelea wateja wengi, kama hujafanya follow up hauwezi kupata utajiri wowote. Kama umeweza kujifunza na umejifunza zaidi kwenye hii video, unaweza kusubscribe kwenye hii channel. Lakini pia kama unahitaji in-house training, unaweza kutupigia sisi Mikono Speakers. Kama nilivyokuambieni, mimi ni mmoja wa wataalamu wakubwa duniani wa mambo ya mauzo na nimefanya tafiti nyingi katika kiwanda cha mauzo. Unaweza kutufikia sisi kwa kupitia namba 0717 109 362 au sales@mikonospeakers.com na tutakusaidia kama tulivyowasaidia watu wengi. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.